Sana kuweza kufanya kitu kama hiki na wakaona kwamba baadaye kitakuja kuwasaidia wa mama vijacho.
Kama nilivyosema, kitu kikubwa ni kwamba ilitokea tu automatically. Nilikutana na mtu ambaye sikupenda hali yake, alikuwa ni mjamzito lakini hana uwezo, so nikasema no way, kwa nini hii hali imetokea mimi nikaona basi kuna wengi ambao wako kwenye hali hii lakini mimi sioni, so hebu nijaribu kuwatafuta kwa uwezo wangu huu mdogo kupitia wadhamini na nini Swahili Flix, tuweze kuwasaidia japo hichi kidogo ambacho kipo. That's it.
Kwa kila kitu ambacho tunafanya lazima kunakuwa na changamoto, kuna wengine labda wanakatisha tamaa. Kwa upande wako wewe, labda kuna changamoto yote ambayo mkutana nayo na labda comment ambazo zilikuja ambazo labda zilikuja kwa ajili ya kukukata wewe na ulizikabiliana nazo vipi?
Kiukweli kwenye kazi hii mpaka sasa hivi sijapata changamoto, ukizingatia ndio kwanza nimewatafuta wamama, ni siku ya pili leo ndio tunakutana. Kwa hiyo niseme tu mpaka sasa hivi yani ni na furaha kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ndio kipo, ila sijaingia bado kwa sababu mjengoni miezi miwili mitatu ni mingi, so labda ndani ya mjengo ndio nitaanza kuona changamoto, lakini kwa sasa bado tuko sawa.
Na tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa entertainment katika Bongo Movie, labda wasanii wenzako kukusupport nao imekuwa katika asilimia ngapi?
Nadhani wananisapoti asilimia zote. Sema huwezi kutaka kila mtu anayefanya support aonyeshe ki waziwazi. Mwingine anasapoti kwa chini, mwingine anasapoti anakuambia umefanya vizuri, mwingine yeah, lakini wasanii wote wananisapoti, nashukuru.
Okay, kwa siku ya kesho ni kitu gani kikubwa sana tukutegemea?
Kwa siku ya kesho kiukweli kwa wananchi kama wananchi waangalie tu, je, huyo Kijacho anaogaje? Lakini all in all, nachotamani mimi kwa kesho ni kuona hao wamama wakiwa wako happy, wakiwa wamejumuika na sisi. Unajua, ukiangalia kwa asilimia kubwa maisha yao sio yale ambayo sisi tunayo huko. So I'm happy kuona kwamba nawaanzishia safari fulani ambayo na imani watakuwa happy. Ndio hicho kitu kikubwa ambacho natamani kuona.
Labda kusha kupokea simu yoyote kwa moja kati ya watu ambao yaani wanaume wa Makijacho bwana, wamepokea simu kutoka kwao kwamba bwana, hatutaki hiyo tokeo ufanye kwa watu kwa wake zetu. Ushapokea simu kama hiyo?
Hapana, hapana. Na nadhani hapana, kwa sababu wote unawaona hapa, yani waume zao hawako sawa. Yes.
Labda ushachukua watu wote kuweza kuongea nao, labda warudi katika maisha yao kawaida nao ikawa vipi?
Wanaume. Hapana, hatujawahi kuwafikia. Kama nilivyokuambia ndio siku ya pili au ya tatu tuko, lakini mpaka kumaliza miezi mitatu I'm very sure katika wote hao hatutakosa hata wanaume wawili watakaokuwa na roho ya imani kurudi. Wanaweza wakarudi.
Kwa anti na yeye kesho tutegemee kuwa mwanaume wake atakuwepo kwa ajili ya kushow love, support na kadhalika.
Kwa kesho ni nani ya wanawake tu, kwa hiyo hakutakuwa na wanaume. Yes.
Viwili vya kujifunza katika mjumba huo.
Cha kujifunza kikubwa mle tunachoenda kufanya ni kujaribu kuongea kila siku na wanawake ili waweze kuelewa kwamba kuna nafasi ikifika usimpe chance mwanaume kwa sababu mwanaume sio ndugu yako. Lakini vile vile tunajaribu kuongea, kuendelea kuwabembeleza au kuwashawishi au kuwaeleza wanaume jinsi gani wanatakiwa kuishi na wanawake, kwa sababu kiukweli wanatukosea sana. Katika uhalisia unampa mtu mimba then unaondoka tu. Mwingine unakuta sio mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, lakini bado unamwacha katika maisha magumu na wewe unamkimbia, sio sawa. Kwa hiyo sisemi kwamba eti tunaenda kuwashurutisha au kuwaamrisha, lakini tunaenda kwa sababu mwisho wa siku kama mkuu wa mkoa mwenyewe alishindwa, maana sikuona nini ambacho kiliendelea, lakini sisi tunataka kujaribu basi kuja labda kwenye njia moja labda ya kubembelezana, kuelezana ukweli, kujaribu kufundishana, labda tutaelewana kibinadamu na waweze kuishi na sisi vizuri.
Asante madam.
Thank you.